Sema usai. Oh, ndugu amekutenga. Oh, mabwana amekutenga. Mama mkwe amekutenga. Mawifi amekutenga. Lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Watashuhudia kunyonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Hallelujah.
Atasikia na leo atasikia na leo atasikia. Sema Bwana Yesu. Sema tena, mwite tena. Usikubali kunyamaza kimya, usikubali kukaa kimya, usikubali kuwa mgumu, usikubali kuwa mzito. Sema Bwana Yesu, nihurumie leo. Fumba macho yako, sema nihurumie leo, nihurumie leo, nihurumie leo, nihurumie leo. Mimi ni mtu wako, usiniache. Ndiyo, ndiyo, ninajua nimekutenda dhambi, nimekukosea, lakini leo nimekuja kutengeneza. Kuanzia leo niko tayari kuacha mabaya, niko tayari kuacha mabaya, niko tayari kuacha mabaya, niko tayari kuacha mabaya, niko tayari kuacha giza, niko tayari kuacha kiburi, niko tayari kukutumikia wewe. Ninakuomba unihurumie. Bwana Yesu, umesema kwenye kitabu chako kitakatifu ya kwamba wewe ndiye upatanisho wa mimi na Mungu. Yale mahusiano yaliyokuwa yamepotea kati ya mimi na Mungu wa mbinguni, ile afya ilikuwa imepotea kati ya mimi na Mungu, leo hii ninakuomba unihurumie, unisamehe, unirudie kama ulivyomrudia Petro. Ulimuita Petro, Petro, wanipenda? Akasema ndiyo Bwana, nakupenda. Ukamwita tena Petro, wanipenda? Akajibu ndiyo Bwana, nakupenda. Ukarudia tena mara ya tatu, Petro, wanipenda? Akasema ndiyo Bwana, wewe wajua. Na mimi leo ninasema nakupenda. Ya kwanza nakupenda, ya pili nakupenda, ya tatu wajua Bwana ya kwamba mimi hapa nakupenda. Ninakuomba unihurumie, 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 unihurumie. Paa sauti yako, jiachilie, pandisha imani yako, pandisha imani yako, sema nihurumie, sema nihurumie, sema nihurumie. Nataka kuona roho ya ibada. Sema nihurumie, sema nihurumie, sema nihurumie. Utamwona Mungu wa huruma, utamwona Mungu wa huruma, utamwona Mungu wa huruma, utamwona Mungu wa huruma, utamwona Mungu wa matengenezo, utamwona Mungu wa patanisho, utamwona Mungu wa huruma, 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 utamwona Mungu wa huruma.
Mungu wa huruma, Mungu wa upendo, Mungu wa upatanisho, Mungu wa rehema,
Nashuka mbele zako. Mwambie Yesu nihurumie. Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako. Sema na Mungu wako pasa.
Ulipoteza na Roho Mtakatifu, mahusiano yako rudie. Pokea mahusiano na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Jamani, hapa ni kazi kubwa, samehe. Ndio Bwana. Sema amen. Ataenda kufanya jambo jipya. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Shika yale uliyofundishwa, uishi nayo, ukae nayo. Na ushuhuda hapo alipo, kuna kitu Mungu amemtendea. Nyosha mkono.
Alafu pia mwanangu alikuwa anaumwa na sikio, nilikuwa natoka uchafu. Muda ule wa maombi pale nilikuwa naomba kwa imani, naomba toba na rehema, pengine mimi nilimkosea Mungu. Nikaona vitu vichafu vyeupe vinatoka ndani ya sikio lake, limepona.
Mpigie Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu, mbona mbaya?
Haleluya. Yesu.
Unajisikiaje?
Jisikia furaha na amani.
Furaha na amani. Na iwe hivyo kwako. Na Mungu afungue milango ya baraka.
Amina. Amina.
Mwingine.